Tumwombe Mungu sisi tulioko hapa tuwe miongoni mwa wale ambao mstari ule tutausema kwa ukamilifu wake. Tumevipiga vita vizuri vya imani na tumeumaliza mwendo, kwamba kila msiba una somo na darasa lake, na kwamba yeye aliyelala wakati tunaomboleza, yeye mwenyewe ni somo kwetu. Je, sisi tutakuwa somo gani siku itakapofika? Watu watasema nini nyuma yetu? Je, watasimulia mabaya tuliyowatenda huyu na yule, au watasimulia mema tuliyowafanya kama baba yetu tunavyosimulia mema yake? La tatu alilotuambia ni kumwamini Yesu, tusimwamini mtu. Tusimwamini mtu wala tusiamini vitu, bali tumwamini Yesu. Sasa Baba Askofu Akyao alivyokuja, yeye akamaliza kabisa. Akasema unatakiwa uchague kunuka au kunukia. Kwa namwangalia mkuu wa mkoa wakati Baba Askofu anasema kwamba huyu hanuki. Nadhani alikuwa anajaribu kuangalia biology aliyosoma kuanzia form 2. Akawa anataka kumpinga Baba Askofu. Lakini aliqualify vizuri kwa kusema tutapokuwa tukiishi kwa namna tunavyoishi uhai wetu, basi yawe marashi kwa wengine, tunukie vizuri kwa wengine, tuonekane zawadi kwamba watu wakusanyike kwa wingi namna hii, waseme Mungu tunakushukuru kwa sababu fulani alizaliwa duniani na marashi yake tunaendelea kuyapata. Sasa sisi serikali tutaendelea kumkumbuka baba huyu Dr. Martin Fataeli Shao kwa mchango wake mkubwa kwa jamii na kwa kanisa. Serikali itakumbuka mchango wake si tu kwa familia yake, lakini katika kukuza jamii yenye kuheshimiana na kuthaminiana. Watu wengi wameeleza kuwa mnyenyekevu, mtu anayejali sana watu, na kwa vyovyote vile hakupenda mahali penye makelele. Alipenda utulivu, alipenda kushirikiana na kila mtu. Nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kuwapa pole familia, kanisa, na kuambia kuwa sisi kama serikali tutaendelea kuwa pamoja nanyi, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ndiyo kiu yake. Na Baba Askofu alivyosema, kuna watu huwa hawaendi kusali, ila matukio haya pia hutuleta kwa pamoja. Lakini mimi nataka